Miftah. Unasema hadithi ni Sheikh afshu salam, salamu alaykum. Bado mzungumzi. Hivi msalimia salamu alaykum hapo kuna maneno. Salamu alaykum kuna maneno. Hadithi ya Mtume bado haijafanyika. Hii ni itlaqu juzu inakusudia kwa katika maneno yenu mzungumze na kusalimianeni. Baada ya hapo ulizane habari yako, nini vipi bwana, nina shida hii na wewe shida hii, naomba nisaidie hiki nisaidie kile, mambo kama haya. Na ukuu nisaidie, ndio niangalie. Hii ni ya kwanza. Uadui uliopo Madina walikuwa hawasemeshani, hawaongei, wamekatiana, wamepigana panga. Kocha kwanza, salimianeni, zungumzeni, ombaneni shida mbalimbali. Lakini kingine walikuwa hawalikani chakula, mtu hali kwa mwingine. Sasa tayari kuna watu, mimi si kwako, wewe kwa simu, mimi si kwako, si nyumbani kwako. Maanake ilikuwa ile chuki ya kwanza ikiisha, nasalimiana, naongea, walikane chakula mle pamoja, waatimu taamu, alikaneni chakula, kaeni pamoja, mle pamoja. Kwenye kula kuna upendo, mtu kumwalika nyumbani kwako mkala, mtazungumza mengi, akazungumza naye mengi, mtawasogeza ukaribu kidogo. Ule umbali uliokuwepo mwanzo utaisha, kwa maana tayari panakuwa tunakutana pamoja, wanasalimiana, wanaongea, wanakula chakula pamoja. Hapo ufahamu, lishani chakula, alikaneni chakula. Lakini kingine, wasilu al-arham, ndugu kwa ndugu walikuwa haelewani. Mtu na ndugu yake wamepigana kwamba huyu ana yuko huku, yule yuko kule. Mtu na familia yake, kaka yake, mjomba wake, shangazi yake, walikuwa wamekatiana kabisa. Mimi na mjomba wangu hatuongei, hatusalimiani, hatuli chakula pamoja, yaani ndugu umekufa. Mtume anawaambia kingine, ndugu ni ndugu, damu yako ndugu. Jamani, katika vitu ambavyo haupigii kura wala huchagui ni ndugu. Viko vitu unachagua. Kwa mfano, unaweza ukachagua mke, ukachagua mimi nampenda mke huyu wewe, ukamchagua. Unaweza ukachagua rafiki fulani, wewe rafiki yangu. Lakini kuna watu aina mbili huwezi kuchagua. Yaani wewe huwezi kuchagua nani awe ndugu yako, hauwezi. Mungu anapanga. Unaweza ukawa ndugu yako wewe hutaki, lakini aliyekupangia wewe ndugu yako ni Mungu. Kwa mfano, mjomba wako wewe ulimchagua mjomba wako, mama yako amezaliwa na yeye, amekuwa mjomba wako tayari. Kaka yako au mdogo wako ukuchagua wewe ndugu zako au kaka zako, bali Mungu amekuumbeni, mmezaliwa kwa mama mmoja baba mmoja, mmekuwa ndugu. Hii huwezi kuchagua. Kwa hiyo Mtume akamwambia lazima muungane ndugu wenu, ungeni ndugu wenu. Lakini vile vile kuna jambo ambalo kuchagua pia, jirani. Wote ndio kiwanja hapa, angenunua kiwanja hapa mwingine, anenunua kiwanja kile mwingine, anenunua cha huko mwingine na cha nyuma mwingine. Hawa majirani wewe wachagui. Na kama unataka kujua kwamba ni wa Mungu, amekuletea Mungu, hebu wewe wachague, mimi nataka ni huyu hapa na huyu hapa, nijenge katikati yao. Baada ya muda anakufa, wanauza, hakuna jirani mwingine, tayari kisha mwingine ambao hutaki. Kwa hiyo mambo kama haya, ndugu zangu, Mtume alisema sana kwamba watu kuondoa shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, ni kuunga udugu. Kwa hiyo njia kutoka tatizo la kwanza ni kusalimiana. Ya pili alikana chakula. La tatu ni kuunga udugu. Mtume alijua watu wasipokuwa ndugu wakagombana wakauana, ni rahisi kuwa dunia ikaisha. Kwa hiyo kwanza udugu uwepo, chakula kwa pamoja, salamu ipatikane, mazungumzo yapatikane, tayari kunakuwa na matatizo yanasuluhisha kwa rahisi. Watu wasiozungumza kuwasuluhisha ni ngumu, lakini ukianza kuzungumza tayari wataomba msamaha, wataongea, watamaliza. Na baada ya hapo yaendelee mengine, sawa, wale chakula pamoja, waalikane, na pia kama ni ndugu basi waendelee kuwa ndugu, waishi vizuri. Ndugu zangu, mambo manne alisema Mtume, haya matatu yote ni ya kijamii. Arba'atu awamirin bahta, lakini thalathatu minha ijtimaiya. Hizi tatu zote za kijamii, sio za kidini. Salimianeni, alikaneni chakula, ungeni ndugu wenu. Mambo hayo ya kijamii. Moja pekee yake la kidini, sallu billaili wan nasu niyam, na mswali usiku hali ya kuwa tumelala. Hilo ndo la dini. Pia swala, inna salata Tanha anil fahshai wal munkar. Swala jamani, katika matatizo mengi inatatua. Swala ni dawa na ni tiba ya matatizo mengi. Mtume aliyetibu matatizo mengine kwa kuambia watu waswali tu. Mtu aliyeswali muda mwingi anakuwa na udhu, maanake mikono yake inakuwa salama, macho yake yanakuwa salama, utupu wake unakuwa salama. Mtu anayeswali atakuwa amejizuia matendo mengi mabaya, kwa kuwa amri imesema inna salata tanha anil fahsha, nyingine wal munkar, nyingine wal baghi. Ukiwa na swali upuuzi upuuzi utakuwa ujiepushe nao. Ukiwa na swali uovu wa aina yote ujiepushe nao. Ukiwa na swali maasi ya aina yote ujiepushe nao. Kwa tayari matatizo mengi yanakuwa kwa watu kufanya maasi au kwa wapuuzi. Upuuzi kwa mfano, kumsengenya mtu, kumtukana, kumdhalilisha, yote haya yanaleta ugomvi katika jamii. Yuko mtu anagombana, akasikia umemsema fulani, umemsema sehemu fulani, umeenda kumsema vibaya, akasikia kuanzia siku hiyo uadui tayari. Hii mpaka imesababisha matatizo. Lakini kuna mwingine amekasirika, labda usemeshana na mke wake, munkar gani hapo? Lakini pia kuna maovu mengine mengi. Kwa hiyo maana yake swala miongoni mwa kazi yake ni kudhibiti wewe na vitendo hivi, na vinasababisha matatizo mengi ni hivyo hivyo pia. Kwa Mtume pia miongoni mwa njia ya utatuzi wa matatizo aliwaambia watu waswali, watajiepusha na upuuzi na maasi na munkari mbalimbali ambazo chanzo chake pia ni tabagha, bagha, bughdha, mdomo ukadhibitiwa, macho ukadhibitiwa, masikio ukadhibitiwa, vyote hivi vinasababisha mtu awe salama. Kwa hiyo amri ile Mtume ametoa akiwa Madina, lengo lake kubwa kwamba watu wakitumia amri nne hizi, ule ugomvi wa Madina uliokuwepo asilimia nyingi utaisha. Sasa unaona kazi hizi, kwa nini alifanya kazi hizi? Alikuta kuna makabila mawili, Al-Ausi wal Khazraj. Makabila haya yalikuwa na uadui wa asili, walikuwa watu hawasemeshani, hawazikani, hawali chakula pamoja. Manake mtu wa Ausi hawezi kumsalimia mtu wa Khazraji, hawezi kumtembelea mtu wa Khazraji, hawezi kula chakula na mtu wa Khazraji. Mtume akaanza na mambo matatu kwanza ya kijamii kabla ya swala. Jamani, cha kwanza salimianeni. Tayari hapo anavunja ukuta wa kutengana, watu wa huku na huku waongee pamoja. Hapa nimesema Mtume anakusudia salamu, lakini anataka watu waongee. Balaa hapa ni majazi mursal ila kusikia. Anasema salimianeni, lakini hakusudi salamu alaykum wa salamu hapo kimya. Kesho na salamu alaykum, Mtume sasa salimiana, salimiana wanaisha, haijaisha, hamzungumzi. Ina maana hapa manake salimianeni, ongeeni, zungumzeni, basheni mawazo, mambo kama hayo. Kwa hiyo manake yote haya ilikuwa ni njia ya kutibu. Na ukisoma katika sira, awwal a'mal allati qama biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indama qadima al-Madina, alisema cha kwanza kabisa al-muakha. Al-muakha baina al-Aws wal Khazraj. Lazima hawezi kuishi na kundi watu wanaoana, wanapigana, wanachukiana, hapo katikati huko pale. Maana ukiwa na huyu huyu anakuchukia. Ukiwa na huyu anakuchukia. Kwa mtu akawa sio kwa hapa. Uweze hata wewe kukaa na watu wanaogombana kwa rafiki yako mmoja, huyu anakuwa anakuchukia, anasema huyu kuna yule pale. Tayari kwa huyu upate shida, upate upande huko upate na vile vitu. Wakiwa wawili wanagombana, jitahidi wale waongee, ndio utapata amani. Kama unataka marafiki zako, huyu ukiongea naye peke yake, huyu haongei na huyu, tayari huyu anasema yule bwana siko na yule jamaa. Kwa hiyo kuanzia naye pale anakuwa na yake. Kuna kanuni inasema hivi, adui wa adui yetu ni rafiki yetu, rafiki wa adui yetu ni adui yetu. Narudia tena, yaani kanuni inasema adui wa adui yetu rafiki yetu, rafiki wa adui yetu ni adui yetu. Kwa nini nimesema hivi? Kwamba rafiki wewe adui yako Ambaye wewe unachukiana naye, hamuongei naye, kama kuna mtu mwingine pia naye ni adui yake, ni rahisi yeye kumeshana uzoefu katika watu kumpiga vita mtu mmoja, kwamba yeye sasa anachukia na wewe unachukia, ukutana wewe na yule mshenzi, mshenzi sana, mimi sitaki. Kwa hiyo mtaongea pamoja, ni rafiki. Kwa nini wote adui moja? Lakini je, yule adui yako ana rafiki yake? Unadhani rafiki yako utakuwa na amani kuongea naye rafiki ambaye ukiongea naye anapelekea adui yako? Kwa hiyo unaanza kumkimbia. Kwa nini unamkimbia? Hujagombana naye, unajua huyu nikiongea naye atapeleka kwa nani? Kwa adui yangu. Sasa ili usalimike, Mtume akasema afshu salam, kwanza wasuluhishe hawa waongee, wote wakae kwa amani. Kwa hiyo Mtume kazi ya kwanza alisuluhisha watu waongee kwanza, wasuluhishane, waache ugomvi, wakakaa pamoja kama ndugu. Wadhkuru, Mungu asema in kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni nyie watu wa Madina au wa Khazraj, mlikuwa maadui nyie kabla Mtume anakuja hapa, mlikuwa maadui, hamuongei, hamli pamoja chakula, hamzungumzi, hamuonekani manyumbani kwenu, hamuoleani familia zenu, hazioi huko wala hazioi kule. Lakini Mtume alipokuja, fa'alafa baina qulubihim, hii ndio usuluhisho Mtume. Umeona Mtume hakuambia nyinyi mna haki, nyinyi wameoneni sana. Aliona hapa yaishi. Nani kamzungumzia, nani kaita kwanza hapa, ushagombana sana kwa nyuma huko. Hapa mimi nimefika Mtume na kisha kwanza ugomvi unaisha. Kwa hiyo usuluhisho wa Mtume ulikuwa ni wa amani. Utatuzi wa Mtume ulikuwa kwa siku zake ulikuwa ni wa amani. Mtume akakaa akihakikisha kwamba hawa wanakuwa moja. Mungu anasema katika Qur'ani, fa'alafa baina qulubihim, fa'alafa baina qulubikum, kwa Mungu akaunganisha nyoyo za wale watu zikawa pamoja. Ulfa manake ni mahaba, ulfa manake ni al-muakha, ulfa manake ni al-kalam, ulfa as-salam, ulfa as-sadaqa. Ulfa ni watu walikuwa wako mbalimbali, hawahurumiani, hawazungumzi. Leo mkutana pamoja na kuzungumza. Fa asbahtum, na baada ya hapo Mtume kufanya kazi yake nzuri ya kuunganisha makundi haya mawili, wakawa wale watu binicmatihi ikhwana, kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na hapa wanasema wenyewe, mmoja amesema hii neema hii ni ya Mtume Muhammad. Mungu neema ya nini? Ile Mungu anataka neema nini? Mungu anataka neema wapi? Sio Mungu anataka neema. Yaani Mungu alitoa neema. Kwa hiyo hapa neema kubwa, laqad manna Allah, ndio amewaneemesha Mungu wa waumini. Kwa maana nani hapo? Ni Mtume. Kama manna sio neema, manna ni neema, yote maana moja. Almanna wa neema kama tena wanasema wenyewe neema ikishakuwa kitu, manna ikiwa tendo. Yaani maana manna ni kile kitu cha Mungu kuneemesha kitu, lakini neema yenyewe inaitwa neema. Unajua kuna masdar zinafanana maana tofauti lafzi. Qa'adtu julusan, qa'adtu julusan. Hii julusan ni masdar ya qa'ada, lakini ittifaqu fil maana wa ikhtilafu fil lafzi. Kuntu qiyaman, hapa hii masdar imekuwa muwafiq lafzi wal maana. Sasa hapa ndio manantu ni'matan, ndio kusema hivyo, au manantu mannan inakubalika. Ndio nakumbuka tulikuwa tunasoma kitabu cha Misri. Kwa hiyo inshallah hapa tuseme kwa pamoja, mkawa nyie watu wa Madina, baada ya kuvuieni neema hii ambayo Mtume Muhammad, mkawa ndugu. Na ukitaka kujua ni kweli walikuwa wanagombana pale kukienda wakaacha huyu. Kwa hiyo sio neema hii. Kwa maana yake neema Mtume, kwa Mtume miongoni mwa usuluhisho wa matatizo yake ni mazungumzo. Kwa hiyo tukumbuke Mtume alikuwa anapenda kutoa matatizo katika jamii kwa watu. Kumbukeni hawakuwa Waislamu hao. Na Sheikh Habib aliniambia anaponipa mada hii, aliniambia niongelee jamii, watu, sio Waislamu peke yake. Alipokuja mwana alikuwa Waislamu hao. Hakuwa Waislamu, lakini alisema tutaishi vipi na jamii inayogombana? Hii ni jamii ya kawaida. Kwa Mtume alikuwa anasuluhisha wasiokuwa Waislamu, hata Waislamu. Alitumia sana mazungumzo, alitumia sana amani, alitumia sana mediation, arbitration. Yaani sio nguvu, alitumia sana maneno, mazungumzo, uwakilishi, usuluhishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakazungumza, wakaongea.
Na baada ya hapo Mtume akasuluhisha kwa njia nyingine. Walikuwa na mipaka mingi, mipaka hii, mipaka hii, na wenyewe wageni si wenyewe. Wakaweka makundi yanaitwa Answari na Almuhajirin. Hawa Answari na Muhajirin hawa nao kwa kundi lingine wanataka kuzungumza kidogo hapa na pale. Hawa wageni wanakuja hawana fursa, hawana maisha, hawana channel, hawana nini. Ikaonekana hapa pia kuna magumu hapa. Akaba jamani, nyinyi wageni na nyinyi wenyeji pia, na nyinyi na kazi pia kuna dili na nafanya nini? Dili. Nini inaitwa hiyo? Almuahada. Tukae tukubaliane, sisi wageni na nyinyi wenyeji, tukae majukumu, tukae haki. Haki zetu zipi sisi wageni na nyinyi haki zenu zipi wenyeji? Lakini pia majukumu yetu ni yapi na majukumu yenu ni yapi? Nini tufanye, nini tusifanye? Wakapeana majukumu na wengine wakasema marufuku msifanye hivi, Mtume akakubali. Kujishusha kuzuri. Mtume akakaa kikao baina ya wale Answari ambao walikuwa Madina, sio Answari wale Answari Madina ambao walipokea Mtume. Hakuna Answari kwenye Answari wale waliompokea Mtume. Yaani Answari jamani, sio kama sasa hivi kuna alama mbalimbali zinazoonekana kuna Answari. Wale pia walikuwa hawana alama yoyote, ile walikuwa tu mtu alikuwa Madina mwenyeji alikuwa Answari, hata kama alikuwa nani, hata ndevu wala nini, hata kama mtu alikuwa Answari. Kwa sababu gani? Ni yuko Madina ampokea Mtume, ndio alikuwa Answari. Lakini Answari leo fulani kutoka pale ndio Answari. Kwa hiyo hawa ni Answari. Lakini hao Muhajirina hawa ni yeyote aliyehama kutoka Maka kwenda Madina, yoyote aliyehama akawa Muhajiri, wakaunganishwa na hawa pia. Kwa hiyo baada ya kuunganisha kundi kwanza la nyumbani, lilivyoungana likaunganisha kundi la wageni na wa nyumbani, wakapokelewa za kundi la Ausi na Khazraji, wakawapokea Answari kwa pamoja. Takbir. Hebu semeni kwa mfano, Mtume asingefanya vile usuluhishi wa kuweka pamoja kwanza wale hivi, kwa mfano angepokea na watu wengi labda Ausi, si ndio? Khazraj yote wakitenga na Uislamu. Sasa hiyo si Ausi, Ausi hawana sisi Khazraj ni kwa. Haya, kwa mfano Mtume kapokea na watu wa Khazraj, akakaa nao wale wakawa wengi wale Ausi sasa wale si Khazraj yao, wakaona ili kuona Uislamu wenye nguvu, akawaunganisha pamoja, wakawa wote waitwa Ansari, wote wakaitwa nini? Ansari. Kwa Ansari ni kundi la Aus na Khazraj lilipoungana wakawa ni Ansari, alafu wale Muhajirini waliohamia wote wakapokelewa na kundi la Ansari, so Aus wala sio Muhajiri wa Khazraj. Mambo yakaenda vizuri. Angalia Mtume anaposuluhisha, anapotatua matatizo kwa jamii kwa njia ya salama, njia ya amani, lakini alikuwa anaangalia al-masalih al-mursala, maslahi ya umma. Na maslahi ya umma jamani, yanaanzia mtu mmoja. Watu wengi wanafikiri umma mpaka muwe wengi. Mtume alikuwa anampa haki hata mmoja, anafundisha neno. Na kupeni mfano mdogo tu, kuna maslahi ya kijamii. Maslahi ya kijamii yanahusu mtu mmoja, mtu mmoja katika jamii anahangaika, anaomba msaada. Mwanamama ameolewa, katika ndoa yake mwanaume anaswali kutwa nzima, anafunga, ana muda wote anafanya ibada. Mchana akafunga, usiku anaswali. Mchana amefunga, usiku anaswali. Mwanamke amekaa anahitaji mume wake ampati, anaona muda wote niko na swali, na swali, uradi, tasbihi. Huyu mama amekaa ameteseka. Mtume ni mtatuzi wa matatizo ya jamii. Hii ndio ruhusa ndio kwa ajili ya kufurahisha ndugu yangu hapo kwa jamii. Tuongeze kitu cha nyumbani. Mtume anaangalia la kijamii la mama mmoja yake Khuwaila binti Hakim. Huyu Khuwaila ameolewa na mume jina lake Uthman ibn Maz'un. Huyu Uthman wa jina lake Uthman ibn Maz'un amechagua kufunga mchana na kuswali usiku. Mke wake Khuwaila binti Hakim hapati nafasi ya kuwa karibu na mume wake katika mambo ya kijamii, katika mambo ya matrimonial issues. Maito hana muda, yuko na ibada tu, muda wote tasbihi, muda wote uradi, muda wote rakaa, rakaa mbili, rakaa mbili, rakaa 100. Mchana saumu, sunna, saumu, sunna. Yule mama ameenda kwa Mtume, uso umekuwa mweusi, amekuja, ana huzuni, kazeeka. Msichana amezeeka kwa huzuni. Bi Aisha alizima kwa na Aisha, akamuona Aisha akamwambia, vipi, unafikiri mbona ugonjwa? Akampa akataka.
Katika muda huo akapita Mtume. Mtume alikuwa daktari wa jamii, akaona huyu ana huzuni, ana stress. Leo unasema stress, ndio hawa kwa jamii ya kufunza bana stress au stress. Hii pia ipo. Hii ni sababu tena mwanamke wako mke wako mkawa ndani ya kuongea mimi ni stress. Huyu mama ana stress, Mtume akamwona uso wake jamani, akamwita Aisha, njoo. Mke wake ana nini yule binti? Akasema bwana, tumekuja hapa, huyu si mke wa fulani Uthman bin Maz'un. Amesema kwamba mume wake anafunga mchana usiku sala. Anafunga mchana usiku, akamwita haraka, mwiteni. Hapo hapo inasikiwa, lakini inasikiwa, mwiteni Uthman aje hapa mbele yangu. Akaenda akaitwa Uthman bin Maz'un. Kufika pale akaambiwa, ni neno la kwanza, aragibun anta an sunnati ya Uthman, hivi wewe Uthmani unaacha suna zangu mimi, unazikimbia, unazitenga, unapingana na suna zangu mimi wewe Uthman? Akasema la wallah ya Rasulullah, bal sunnatuka atlaq. Hapana Mtume, suna zako ndio bora, suna zako ndio kila kitu, mimi nafanyaje kwangu? Akaambiwa mimi nafunga nafungua, mimi naswali na lala, mimi naoa. Hapo amesema kulu anataka nini? Kule kule sasa naoa. Anamwambia wewe sio mtume, mimi ndio mtume. Mimi nafunga nafungua, mimi naswali usiku na nalala, lakini pia mimi naoa wanawake. Tafsiri jamani, anasema mimi pia naoa wanawake. Upana dogesha hapo kwa hapa amesema kullu anataka nini? Juz'i. Katika saa kipo kitu naifanya, liko jambo mimi nalifanya, mimi nalifanya kwa wao kwa zangu. Wewe je, unakataa suna zangu? Akamwambia hapana. Akasema kuanzia sasa hivi swali wanangu, sum waqul inna liahlika alayka haqq wa lidhalika alayka haqq wa lidhalika alayka haqq, wa mpaka mwisho, mpaka sema walidhaifika alayka haqqan. Kuanzia sasa hivi ukitoka hapa huwa unafunga mimi na ufungi. Ina maana ukiwa umefunga sio usiku kama kwa hausiku kufanya ibada ujizie sasa kifunga ukifungua siku moja funga unaweza kulala hapo. Lakini akaambia uswali usiku na kisha ulale. Maanake ukiswali baadaye upate muda wa kulala. Lakini pia Mtume sabini hao wanawake, maanake upata muda wa kuona mke wako. Haya, anasema Bi Aisha, mpaka alifika kwa Bi Aisha, ndio alikuwa mwalimu kungu. Bi Aisha alikuwa kungu mwalimu. Bi Aisha anasema tukamuona kesho sisi wakina mama tukamwambia ma ya waila, ma ya waila, vipi leo mbona tunamuona mtabasamu umefurahi leo? Anasema hivi aswabana ma aswaba nas, yamekukuta leo ambayo watu wanapata kila siku. Kuna mambo yanafanyika kwa watu na sisi leo tumeona raha kubwa iliyopo. Allahumma salli ala Muhammad. Mtume anaondoa stress kwa mwanamama mmoja, amejaa huyu mama. Kuna mama wangapi wana stress dunia leo? Wanaume wangapi wana stress wa kibaba? Leo wanaume wanajiona wewe uko busy, ni kazi, niko kazini, niko doria, niko wapi, niko huku, niko kule, na kazi na mpaka asubuhi. Kesho asubuhi kazini, wewe umechoka, umelala, mapenzi. Leo maulidini, maulidi ya dhikri, kulala. Leo muhadhara, maulidi. Leo hapana. Leo imamu hamna. Wewe imamu ndio mtume. Kwa hiyo lazima ugawe muda wako, kila mtu apate haki yake. Jamaa zako wapate haki, majirani zako wapate haki, wageni wako wapate haki, mwili wako upumzike pia, upumzike upate haki, lakini pia ahli, mke wako apate haki. Gawanya. Huu ndio usuluhisho wa Mtume. Hakuna kumpokea wewe, alimwambia baba, hiki kitu lazima kuna hivi na hivi, mimi si mtu wako, mimi naishi hivi na wewe pia. Hapa unapata kitu, alaikum bisunnati, hiyo unapata arani anta sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Tayari kutoka Uislamu kumtia stress mwanamke, unaondoka kutangia. Hiyo ndio kusuluhisha Mtume. Lakini ndugu zangu, hapa amejali mtu Mmoja. Lakini Mtume alikuwa mtoto wake pia wa njia ya amani katika adui. Hata adui alikuwa Mtume hafanyi uadui kwa adui. Hata adui yake Mtume alikuwa yeye Mtume hafanyi uadui. Angalia Mtume alikuwa mzuri. Mtume hakurudisha uadui kwa adui yake, hajawahi. Na mafundisho ya Mtume tukiyapata, hata sisi ndio tuishi na adui vizuri. Adui usimrudishe uadui, unakuwa na adui pia. Unapata dhambi nayo ya adui. Kama uadui ambao unaweza kumfanyia wema, yeye akafanya uadui kufanya wema ni bora zaidi kuliko kurudisha uadui. Angalieni Mtume wa salama anakutana na siku ambayo amefungua Maka. Amefungua Maka Mtume baada ya suluhu Hudaibia, suluhu ambayo Mtume alikubaliana mazungumzo katika kutatua tatizo la kijamii, kusitokee vita, pasitokee mauaji, umwagaji damu. Akakubali kuzungumza mazungumzo na akakubaliana masharti zaidi ya 10 ambayo yote yalikuwa yanamuonea Mtume. Mtume akasema kwa kuwa ni masharti ya muda, tuvumilieni sisi mpaka masahaba za Mtume hatujawahi kuona mkataba wenye dhulma, wenye uonevu kama huu. Akasema hapana, sisi ndio tunataka amani zaidi. Amani inapatikana kwa kuvumilia, tujishushe. Kwa hiyo Mtume akachukua haki yake baadhi, akaona itoke kwa wale watu, akaishusha, akubali mkataba wa kandamizi, lakini akajua mwisho wake kushinda. Yote pia usuluhishi. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tunatoa ili muelewane na mtu au mambo yaishe au yaende vizuri, ushuke kidogo, unatakiwa ushuke ili mambo ya usalama ni muhimu zaidi kuliko vita. Mtume alikuwa anaangalia nini? Usalama zaidi. Hapa akatulia Mtume, badala ya kugombane watu wauane wamwage damu, akaona bora mimi nijishushe, nikubaliane masharti yao, nirudi, nisiende Maka mpaka hapo tukubaliana. Sasa angalia siku alipofungua Maka, siku ambayo Mtume amefungua Maka, amefika Maka, wale adui zake walioua watu wake, waliomdhuru, waliomjeruhi, waliomfukuza, Mtume ana nguvu, kaenda jeshi kubwa, akakamata wote, kaweka pale wote, akakamata wale wote katika mkono yake, kama hivi mlivyolia, kaweka hivi, wanatoka jasho, wanalia, wengine wamezimia, wagari ya leo da kisasi jamani, leo kwa leo wanaosema Mtume mkatili sio wanataka wasema ndio haya wadui ambao waliwahi kuua watu wake, kuna wameua mdogo wake, wameua ndugu zake wengi tu, wameua masahaba zake, wameua Waislamu wake. Hawa wamewakamata wako mkononi mwao, na yeye Mtume ndo anakusa hivi, ameweka hapa, akawaambia nini? Ma dhannukum anni fa'ilun bikum, mnadhania nini nyie kwamba mimi nitawafanyaje? Mnajua nitawafanyaje? Mnajua leo nitawafanyaje? Anawaambia Mtume. Anakuja kwa kuangalia wanapokea leo ndio nini? Kwa hasira walionayo hapo kufanya sisi sijui tutafanyaje, sijui tu, labda huruma yako mtume, labda wewe kama mtume wa Mungu, lakini kwa tulivyokufanyia mtume lazima tufanye vibaya sana. Wana wasiwasi, kwa nini mtume anaweza kurudisha wadui, kurudisha kisasi, lakini anafika mahala mtume anawaambia pasina wao kuamini, idhhabu antum tulaqa, ondokeni, nendeni, mko huru, mimi siwapate chochote, niwasamehe. Takbir, sallu ala habibikum. Huyo ni Mtume Muhammad. Angalia, aliwacha tu utaendelea watu. Mtume usuluhishi wake wa matatizo na utatuzi wake wa matatizo anaangalia zaidi amani. Hivi shehe wangu, kwa mfano ukisema shehe wangu pale azungumze tena, anaye hawakati shingo wote. Baada ya kuna kusomesha kitabu. Wasema haya ameua na sisi tunajiandaa kwa basi. Kwa lengo lake wamekuja kufungua Maka, waishi Maka kwa amani kama walivyoishi Madina, akawasamehe wale. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa wakakaa Waislamu Maka wakiwa na amani. Hamna kwa tena kwa sababu waliosamehewa, kama ndio hivi. Wewe mtu wa Mungu tulikufanyia kusamehe. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakasilimu kwa sababu gani? Hawakuamini kama atasamehe. Jamani, kuna wakati amani haitafuti kwa ugomvi. Amani inatafutwa wakati mwingine kwa usuluhishi na msamaha. Kwa Mtume kawasamehe watu wachache, lakini mahaba kwa watu wengi yalikuja baadaye. Kawasamehe watu wachache waliokamata kwa mwili, angeweza kuwalipiza kisasi, lakini wana familia zao. Kumbuka ana mdogo wake, ana shangazi yake, ana mke wake, ana mdogo wake. Hivi huyu ungepungua yule, maana ushakuwa adui wale wote wale ndugu zake, ana kabila lake, Lakini baada ya kumsamehe, umetuma ujumbe kwa ndugu zake, kwa jamaa zake, kwa marafiki zake kwamba jamani, Mtume nimsamehe. Akamsamehe, kawasamehe wote walioondoka. Kwa tayari ilikuwa chanzo cha Mtume kubakisha maswahaba Maka na kuishi Maka, wakafanya hija, na baadaye Mtume alipohija kurudi Madina, basi akachukua mimi hija yangu kwangu na mimi naondoka tena. Mtume hakuja mara nyingi, alifungua Maka, akahija, akaondoka, kaondoka na kafariki basi. Lakini ameacha maswahaba kwa hiyo kama kurudi kuongeza, mimi narudi Maka kesho kwa salama, bado ndio rudi. Waona basi Mtume kafariki kule Madina, akisha ndio Maka watu zangu wengi walirudi Maka, wengine wakabaki Madina. Kwa hiyo ikawa huru kuja Maka au Madina safi, kwa sababu tayari kuisha kwa amani. Lakini amani kubwa ilipatikana kwa Mtume kutoka tatizo la uadui na kusamehe. Haya, tuangalie mfano uadui wa mtu mmoja pia, uadui wa mtu mmoja. Yuko mtu mmoja Yahudi, alikuwa kazi yake kuleta kinyesi kwa Mtume. Kila siku akiamka kwa usiku, anakuwa kinyesi anaweka mlangoni kwa Mtume. Mtume akiamka kinyesi iko mlangoni. Mtume anatoa, anaenda kusali. Kila siku kule kinyesi iko pale. Mtume anatoa kila siku, maisha muda mrefu sana. Kwa muda mrefu alikuwa akifanya hivyo. Sasa siku moja Mtume ameamka, hakukuta ile kabati. Hakukuta kabati ile nyumba. Mtume akashangaa, leo vipi, mbona sioni habari zetu hizi ambazo tunaweka hapa? Leo sioni salamu zake huyu jirani yangu ambaye huwa salamu za asubuhi, sioni salamu zake vipi? Akaenda kusali Mtume, lakini baada ya kurudi Mtume akawa na nia kujua kwa nini hajaleta. Kwa sababu yule kila siku leo ndio maana tumekuwa rafiki, tumekuwa ndugu mpaka sasa hapa. Lakini Mtume alichukulia kwa njia nzuri. Unajua nini kuna kitu tafsiri nzuri. Akasema huyu ndio jirani pekee ambaye anaingia mlangoni kwangu kila siku kuliko mtu mwingine yote. Kwa hiyo jirani anasalimia asubuhi kila siku anakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo ni jirani mtu mwingine anakuja nyumbani kwangu. Hebu tufanye mfano. Kuna mwizi alikuwa anataka kuvunja dirisha muda ule. Hapo jamaa anakuja kuweka kesi, mwizi anabaki. Mwizi anabaki anakimbia. Sasa anakimbia. Anaogopa kwamba ataonekana yule jamaa, si ndio? Tayari moja kwa moja mwizi akikimbia, aliyekuondolea yule mwizi nani? Si yule hapo. Wewe kule mlangoni kwako, yeye alikuwa ni banama hadi kuvunja nyumba. Haja anaweka tu chini, hapo sasa basi. Namvumilia ili mtu aone mimi ni mwema. Mimi ni mvumilivu, mimi ni msamehevu. Siku ile yule bwana alikuwa mgonjwa. Anaumwa, yuko hoi, kitandani hawezi kuinuka. Ikabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kusalimia. Akaenda kwa hodi hodi hodi, mama yangu akaona oh, baba Mtume anakuja, akana oh, hilo liko hoi. Anakuja kuja mimi au kunipa kisasi. Kugombana mimi. Kwa Mtume alikwenda pale kwa nia ya kutoka, kwa nia ya kutoka anaumwa. Na kweli kwa msingi jamaa alikuwa anaumwa kweli. Kumfika jamaa yuko hoi. Akajua Mtume anagombana. Cha ajabu ni kwamba baba, jirani yangu vipi? Salama. Ah, jirani sijaona salamu zako leo. Leo sijaona salamu zako jirani yangu. Akamwambia leo bwana niko hoi naumwa. Leo bwana nisikiwa niko hoi niko kitandani. Akamwambia vipi jirani leo? Leo sijakuona salamu zako hakuna nyumbani. Da, Mtume ile ni salamu ile, mwadui na kufanya kuli. Akamwambia mimi nakupa salamu zako na kwa kwa siku na mimi si kwako. Mimi leo sitendi haki. Wewe unakuja nyumbani kwangu kila siku, mimi si kwako. Kwa mimi mbona nina nije? Ah, Mtume kweli mtu wa Mungu. Kwa mwingine hapa leo umechimbika. Wewe mshiriki kuna damu wewe kuna kiasi kwako wewe tuheshimiane nakwambia. Lakini akamwambia hapana. Mimi nimekuja kusalimia jirani yangu kwa sababu sijaona salamu zangu nyumbani, najua hapa kuna kikingwa. Nimekuja mimi, kuja wewe kuja mimi. Akampa zawadi kidogo pale na nini. Yule bwana akatuma somo lazima hapa. Akasilimu kwa ule usamehevu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasilimu. Kwa hiyo kuna wakati kutokulipiza kisasi, kutokurudisha uadui, kusamehe, lakini mazungumzo, salamu, chakula cha pamoja, kuunga udugu, vitu vyote hivi ni nyenzo ambazo Mtume alikuwa amezitumia katika kutatua matatizo mbalimbali ya jamii. Lakini vile vile kwa kutatua matatizo, jamani, ndugu zangu, Mtume alijiepusha na kitu kinaitwa upendeleo. Naomba muelewe.
Mtume alijiepusha sana na kitu kinaitwa upendeleo, na ndio maana siku ya siku aliwahi kusema, lau saraka Fatima bint Muhammad laqata'tu yadaha. Kwa riwaya pia laqata'a Muhammad yadaha, anasema mimi hata kama akiiba binti yangu mimi Mtume Fatima, nakata mkono wake. Kwa nini nakata mkono wake? Uadilifu wa mtoto wa Mtume wala mjukuu wa Mtume wala ndugu yake Mtume. Mtume anasema mimi uadilifu wangu ni wa haki. Kama mmefanya mtu mweupe, mtu mweusi, mtu maskini, tajiri, kosa au wema, anapata. Kama ni malipo ya adhabu, utapata adhabu. Kama ni malipo ya ujira mwema, utapata ujira mwema. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe, wala yadhlimu rabbuka ahada, Mungu hadhulumu. Kwa hiyo miongoni mwa utatuzi wa matatizo Mtume alitatua matatizo kwa haki, bila dhulma na bila upendeleo. Hata kama binti yake anasema binti yangu akiiba, basi mimi nakata mkono wake. Binti yangu mfalme akiiba, nakata mkono wake. Na hii walikuja watu wa Al-Makhzumia kumuombea binti yao mmoja riba, akata mkono, anamwambia Mtume, tunakuomba wale watoto wanaomba msaada. Ikawa ni kumata polisi na barabara na kwa chini na kwa nini? Na inshallah. Kwa hiyo hapo palifika mahala Mtume akasema, jamani, msimuombe nimsamehe yule kwenye hukumu ya Mungu, kwa sababu kama binti yako kiba na mkono wake. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hiki kipindi ambacho tunaelezea namna gani Mtume alitatua matatizo ya jamii, aliweza kusuluhisha mambo, aliweza kuweka sawa migogoro na vitu vingine mbalimbali, lakini pia alitumia njia sana ya amani, alitumia njia ya mazungumzo, alitumia njia ya usamehevu, alitumia njia ya kujishusha na kadhalika na kadhalika. Yote hii alikuwa anaangalia maslahi mapana ya amani, ya mshikamano, ya umoja, na ili jamii iendelee kuwa salama.